Okay. Ikiwa chini sauti yake ina drop, lakini endapo utaipandisha juu sauti yake inaenda kwenye pitch kali. Okay, na reset. Kwa sometimes kuna vitu vinaitwa automation clip, tutajifunza navyo katika FL Studio. Kwa unaweza ukaitumia automation clip kwa hii master volume, automation clip at the same time kwenye master pitch. Unaona unakuta beat labda inaimba vizuri baadaye, alafu baadaye pitch ina drop. Kwa hiyo unaweza kutumia hivyo kupitia hivi vitu viwili au na effects nyingine nyingine kama tap stop na kadhalika. Okay, katika interface yetu ya FL Studio tuna hichi kiji screen chetu cha juu hapa. Hii screen inaonyesha dakika zako za au sekunde za beat yako unavyoitengeneza. Okay. Ukipiga beat utaona sekunde zinaenda, lakini pia unaweza ukafanya mabadiliko hapa ukaona. Okay. Lakini pia kuna kitu kimeandikwa part, kuna kitu kimeandikwa song. Part ni sehemu ya partition ambayo wewe unatengeneza beat yako. Partition ni nini? Partition ni vijisehemu sehemu vinavyokutengenezea, vinavyokamilisha beat yako. Kwa kutumia partition unaweza ukabadilisha style tofauti tofauti ya upigaji wa vinanda vyako na beat, ambavyo baadaye ukivigroup kwa pamoja kwenye song huku kwenye kupanga beat inakuletea beat moja tu. For example, nimegonga vitu hivi, nimevipanga, napanga tena vitu vingine, lakini nasema vitu hivi hivi nataka vilie tena kwa staili nyingine, lakini sio hapa. Kwa unachokifanya unakuja hapa kwenye sehemu imeandikwa part, kwa vile ipo namba 1 unabadilisha unaweka namba 2. Kwa hiyo ni partition namba 2, umehama sehemu nyingine, kijisehemu kingine. Kwa hiyo unapiga vile zile zile nani zako, kwa utajikuta umetengeneza ladha nyingine. Kwa hiyo utaisikiliza ladha ya kwanza kwa kusqueeze hapa. Kwa hiyo ili kuweza kusqueeze, maana yake weka kasa yako kwenye hiyo neno part pale kwenye namba 1, alafu unabonyeza kwa left click, unakuhold bila kuachia, alafu unatembeza mouse yako kwenda juu au kwenda chini, endapo inategemea unataka kwenda partition ya ngapi. Ukibonyeza kwenda juu, maana yake itakuhamisha kwenda namba 2, kwenda namba 3 taratibu, kwenda namba 4 na kuendelea. Partition ziko nyingi mpaka 20 ngapi huko mbele. Lakini kushusha unaweza kushuka chini. Kwa kesi yangu mimi nilikuwa kwenye 2 hapa, na click na hold na shuka chini kwenda namba 1. Au kitu hicho unaweza kukifanya kwa kuweka kasa yako juu ya hiki kiji screen kidogo cha part. Unaona kimshale kinaonyesha kwenda juu. Kwa ukiklik inakupeleka kwenda juu, ukiklik kwenda pattern za juu zaidi. Lakini pia ukitaka kushusha unaweka chini yake, kuna kimshale kinaelekeza kwenda chini, unakiklik kinakushushia hizo namba za partition yako. Kwa hiyo hii ndio maana partition. Kwa hiyo tulikuwa partition ya kwanza, ukaja ukatengeneza ya pili, unaweza ukatengeneza tena ya tatu, ukapiga hivi vitu vingine tena. Kwa kumbe partition ni visehemu vya beat ambavyo baadaye utaviweka vyote pamoja itakutengenezea beat yako. Kwa kumbe tuna partition zetu tatu hapa. Tuna partition ya kwanza nimepiga hivi, partition ya pili nimepiga hivi, na partition ya tatu nimepiga hivi. Okay? Sasa tuje kwenye button moja inaonyesha song hapa. Song ni nini? Song ndio wimbo wenyewe, ndio beat yenyewe. Ndio maana ukigusa kwenye song, kutoka kwenye pattern ukigusa kwenye song uta notice kitu hapa kinakuja kukaa. Hii kitu inakuja kukaa hapa. Maana yake tupo kwenye wimbo sasa utakaofuata mtiririko mzima. Sasa tunapataje song? Tunapata song kwa kuja kwa kukaa kwenye partition unayoitaka, sawa? Tunakuja kuidondosha hapa. Utaona brush fulani limekaa hivi. Ukidondosha hapa unakuja moja kwa moja kupanga kwenye song hapa. Lakini hii tulipanga ni partition namba 1, si ndio? Lakini tunahitaji tupange tena partition namba 2. Tunakuja tunabadilisha tena kwenye partition hapa tunaweka 2, afu tunakuja kuweka hapa kwenye song hapa. Tena partition tena namba 3 tunabadilisha, tunakuja kuweka hapa. Okay? Kwa ukizisikiliza Utaona partition zetu zote zimelia, lakini zimelia kupitia kwenye song. Ila kwa hapa huwezi, kwenye partition yenyewe huwezi kuuliza partition zote kwa pamoja. Kwa song pia, song kwa hiyo inatusaidia kukusanya partition zetu zote kuzifanya zitengeneze beat moja. Hope umenielewa sana. Matumizi ya playlist ya step sequencer usio na wasiwasi nayo, na part nyingine tutaendelea kuelekezana namna ya kuzitumia. Hii ni sehemu ya utangulizi ambayo inakuwezesha kupata picha kama wewe ni beginner kabisa, hujui chochote. Okay? Hata kama ni mzoefu, kuna kitu utakuwa umekipata tu kupitia mimi, usihofu. Okay? Katika utengenezaji wa mziki kuna button nyingine ziko hapa. Kuna play, hii button kwa ajili ya kuplay wimbo na kustop. Play na stop. Kwa hiyo pause, na play and pause. Kustop ni hii hapa. Kwa una play hapo na stop. Kustop maana yake nani yako itarudi nyuma kabisa, itaanzia mwanzo. Lakini kupause utaishia pale ulipokuwa umeishia kuplay. Okay? Lakini kuna sehemu nyingine ya kurekodi. Kuna mwingine anaweza akasema okay, mimi nataka nirekodi kitu changu ninachotaka kupiga. Unabonyeza record. Unabonyeza record. Kwa unaweza ukapiga hapa. Umeona kama unavyoona nimepiga tu keyboard yangu pale, nimejikuta vitu vyote vinavyopiga kwenye keyboard vimeingia automatic. Hivi maana yake nimerekodi. Okay? Hiyo ndio kwa ajili ya kurekodi kuna mwingine. Lakini keyboard huwezi kuitumia pasipo kuwasha kibatani hiki hapa chenye alama ya keyboard hapa juu. Ukikiwasha hiki utatumia keyboard yako kama kinanda, lakini ukikiwasha, ukikizima huwezi kutumia keyboard kama kinanda hii. Keyboard ya kwenye kompyuta yako hii, sio, sizungumzii MIDI controller. Pia kuna kitu kingine hapa kimeandikwa 130 au 140. Hii sehemu inaweza kubadilisha namba unayotaka wewe. Hii ni tempo, hii ndio speed yetu. Huwezi kutengeneza wimbo, huwezi kumfuata mtu beat yake pasipo kutengeneza speed atakayekuwa anaimba nayo. Kwa hiyo mtu akikuletea wimbo wako akiimba, ndipo utaanza kuseti kwanza tempo, speed ya wimbo. Kwa hiyo ndio mwongozo wetu. Usifanye chochote bila kuseti mwongozo huu. Lakini mwongozo huu unakwenda sambamba na kidude kinachogonga kinalia. Kwa kabla ya kuseti kwenye tempo hapa, hakikisha umewasha hiki kirungu cha hapa ili kikuletee sauti. Lazima nawasha. Ndio kazi ya hiko kidude. Okay? Kwa ili kuweza kutengeneza tempo, unakuja tena kwenye kiscreen hiki kama nilivyoeleza kwenye partition. Unaweza ukaweka hapa katikati yake kuna vimshale viwili kwenda juu na chini. Una click kwa left mouse, left click hiyo. Ukitaka kuongeza tempo, basi utaipandisha kwenda juu, tuna namba inaongezeka. Huku umeminya. Ukitaka kushusha tempo, utabonyeza, utashusha chini, tempo itashuka kama unavyoona. Lakini pia unaweza kuweka hapa juu yake kikawa na kimshale kimoja tu kinachoelekezea kwenda juu. Unaweza ukapandisha manual kawaida tu na click mara moja moja, au unabonyeza unaminya left click yako inakupelekea hiyo tempo yako, au unaweza ukashusha chini, tempo ina drop, inashuka. Okay, hii ndio namna ya kutumia tempo. Lakini pia nikiwasha pamoja na hii huko naisikia tempo yangu, isikilize. Napandisha, nashusha mpaka utakapoona sehemu hii ni sahihi, inaendana na mtu anayeimba, hawapishani. Okay? Okay, tunakwenda. Kuna vitu viko vingi sana hapa. Kuna kitu kingine kimeandikwa, sio what hapa, wait for import to start playing. Kitu chochote cha import kikiingiza kinaanza kuplay chenyewe, ndio unabonyeza hiyo. Kuna step editing mode. Vitu ambavyo havitumiki mara nyingi sana. Kuna scrolls to reach time markers. Hii inajulikana. For example, umeplay wimbo wako hapo, play wimbo,